Okemwa Brian.
Nami James Wesonga Mluya peke yake hapa.
Na mimi naitwa Brian Juma.
Asante sana. Leo tuko live. Tuko na mgeni katika jukwaa letu la Burudani Bomba Show. Na nimeweza kututembelea ni kwa sababu ya kukuza talanta, ni kwa sababu ya kuinuana na kuhakikisha kwamba tumeweza kufikiana mpaka jamii ile ndogo.
Kweli.
Basi mwenzangu Brian, kwa lugha ya Kimombo wanasema my name Sheikh. Wewe ni mtangazaji, wewe ni uko na talanta gani?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, mimi nitakuwa mtangazaji haswa. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikitamani na ni kitu ambacho nimekuwa nikitafuta kwa hali na mali. Ni kitu ambacho pia nilikuwa nikifanya nikiwa chuo, nikiwa shule ya upili, na watu wengi pia waliipenda sauti yangu wakasema, "Brian, una sauti nzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia utakuwa mtangazaji, tutakuona kwenye TV." Na sasa hivi leo niko katika Melissa TV.
Asante sana, asante sana mtazamaji. Kumbuka ya kwamba ukiwa ndani ya Melissa TV, ni TV ambayo inaweza kuinua mtu ambaye ako katika hali ya chini na kumweka katika kiwango kingine. Unaweza shauri kivipi wale wanaotazama pale Melissa TV?
Kitu ushauri wangu katika watazamaji wetu na watu ambao wanatupata kule nyumbani, kaweze kusubscribe, like katika chaneli yetu, na tutakuwa tunakuletea taarifa mbalimbali, ambapo tutakuwa tukikuletea taarifa vya siasa, mambo yanayojiri nchini Kenya, mambo ambayo yanajiri jijini Nairobi, mambo ambayo yanajiri Embakasi, kaskazini, kusini, kote tutakuwa tunavuruga jiji lote la Nairobi. Ama vipi mwenzangu?
Asante sana mwenzangu Brian.
Brian Okemwa, umepigwa kombe.
Naam, sana kabisa.
Yaani nakwambia Brian, Brian wetu ana sauti nzuri sana.
Naam, naona ya kwamba
Na ninaona tukiendelea kukaa naye kwa hii studio,
kitambi inapungua kabisa.
wacha hata story ya kitambi, tukiendelea kukaa na Brian kwa hii studio, lazima tutamuiga sasa.
Aha, aha, jambo la tendeka.
Ako sawa kabisa.
Asante sana.
Na wanasemanga birds of the same feathers
Ah, the
they fly together. So lazima tuburuke na Brian, ama wewe utaachwa.
Oh, okay. Lazima baba tu baba.
Sawa sawa Brian. So Brian, tulikuwa tunaongea story za mambo ya mitandao na ulikuwa unaongelea huyo mwanamke ambaye amevunja ametuudhi, yani wacha tuiweke hivi.
Yes. Naam. Yeah, ni kweli. Yeah.
So mwelekezi wetu unasemaje wewe? Alice Kanini, Alice Kanini.
Alisha, Alisha.
No, oh, Alisha Kanini, ni Alicia si Alice. Ni Alisha.
Naam. Naam, ni kweli.
Alicia.
Ni kweli.
Yes.
Ni kweli mwenzangu, jinsi ambavyo ulinielezea kwamba watoto wameweza kutumia mtandao vibaya na jinsi ambavyo watu wanatumia mtandao wanaitumia vibaya.
Baya sana.
Tunawashauri wenzetu ambao wakitumia mtandao waangalie vitu ambao wanaposti, lakini kuna wengine amesema kwamba anaweza kupata hela, ni kitu ambacho anatumia kwa kupata hela, anasema anatafuta riski kupitia pale.
Waangalie
Nakumbuka wiki ambayo ilipita tumekuwa tukizungumzia mwanadada akialisha Kanini na video ambayo aliposti pale akiambia, akionyesha uchi na nini, vilikuwa vitendo vya ajabu ajabu, yani ni vitu ambavyo haviwezi kuvutia kwa mzazi ama mtu ambaye alikuzaa, akikuangalia hivi anashangaa, huyu ni mwanangu kweli?
ya ajabu sana.
Da, hata unashangaa kweli ni binadamu, kwa sababu kama hujaangalia ile video basi ni video vya kutisha kweli, inakaa si binadamu, yani ni mambo ambayo ni ya kutisha kweli kweli.
Kwa hivyo tafadhali vijana, wacha tutumie mitandao vizuri.
Ni kweli.
Mitandao imekuwa na mambo yani wacha tutumie tu mitandao vizuri, kwa kuwa hata hii mitandao ndio imetuletea mashida mpaka sasa hivi.
Ni kweli.
Unapata na serikali yetu inatuadhibu juu ya hii mitandao.
Natumia mtandao.
Vijana wanatumia mitandao mbaya, hata unapata mwingine anaweka ati rais ati kwenye nini jeneza, si mliona? Hii mambo ni ya kustaajabisha, alafu unaona anasema ni talanta.
Sana.
Sasa wewe unaua mtu alafu sisi tuanze kukuapplause ati ni talent uko nayo. Wenyewe kama umekosea, sisi kama watangazaji tunaambianga watu ukweli, si ni kweli? Tutumie pia mitandao vizuri, tutumie mitandao zetu vizuri. So Alicia Kanini, mahali huko, tafadhali umeudhi wa Kenya sana na hii jambo si nzuri. Tumia mtandao vizuri, uchi wako onyesha bwanako, si ni kweli?
Sawa.
Uchi ni wa mzee.
Sawa.
Kama hana bwana aolewe, nani amemwambia siolewe? Si ni kweli? Kama hana bwana aolewe. So Alicia Kanini, tulia. Alicia Kanini please, that's not right what you're doing, eh?
Ni kweli ili
Tumeikashifu sana na hii mambo si nzuri sana.
ni kweli.
Please hebu comment hapo about Alicia Kanini, just comment there utuambie wewe unafikiriaje kama mtazamaji, alifanya vizuri ama alikosea?
Si ukuje tuko nini? Eh. Sikuja tuko ready.
Unaweza comment, ucomment ucomment na ni asante sana.
Tuingie na ujambo. Yeah.
Sasa Brian Okemwa na Brian Juma, Naona tuko na mwenzetu hapa.
Tuingie.
Tuko hapa
Okay,
Wacha mkaweze
ni
sana sana tupatie Brian Juma akaweze
mgeni wetu. Aha.
ni kweli.
kunong'oneza naye kidogo.
Kidogo tu, nimeweza kupokeshwa taarifa hapa ni ya kwamba
Court orders Kimilili.
Mambo ya koti.
Naam, koti ya Kilimani imeweza kumwagiza mbunge Dismas Barasa akaweze kumpokeza aliyekuwa ni PS Patrick Wamoto shilingi laki nukta tano milioni.
7.5 milioni. Ai, pesa nyingi hizo.
Mingi sana kabisa.
Mhm. Kidogo wacha upige press. Sasa mimi nitapata kope la maji kidogo, alafu nitarejelea na Juma.
Naam,
Thank you so much.
ya swafi.
Asante sana.
Kwako Juma Brian.
Naam, naam, kabisa kabisa. Assalamu alaikum jiji kuu la Nairobi. Assalamu alaikum hapa Embakasi Kaskazini. Assalamu alaikum. Unatupata vyema zaidi hapa hivi ni Melissa TV. Jina langu ni Brian Juma. Hapo ukiweza kusubscribe, ukipiga like pale, ongea nasi, tuambie mambo ambayo yanaendelea kule, tuambie hapa tuko vipi na unatupata pata vipi namna gani hapa, si ndio rafiki yangu? Ni swafi kabisa, tuko na mwenzetu hapa na tutakuwa tunamuulizia swala la siasa mbalimbali, atatuambia anaitwa nani, anatokea wapi na anaishi wapi jiji kuu la Nairobi. Ukikumbuka hapa ni Embakasi Kaskazini, eneo bunge la Embakasi. Ukiangalia ni wadi ya Imara Daima, sio ambao ni Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga, na leo tumepata mbunge wetu kwa papa hapa. Ukifuatilia ambao kwa mitandao pale utamuona akizungumza, utamuona ukisikia sauti yake pia. Ni mtu ambaye amekuwa akishauri vijana, ni mtu ambaye amekuwa akiongea katika mtandao wetu wa Melissa TV, na amekuwa ni mtu ambaye ameushauri mengi, na sauti yake ni kidani imefika majuu katika serikali, ambapo kama serikali inaweza kusikia iweze kumsikia kilio chake, anaongelea nini na wapi na wapi. Hapa hivi sasa leo tuko na yeye live live hapa kwenye mtandao wetu, na pia atakuwa anatuambia jinsi ambavyo anahisi na mambo ambayo mambo kadhaa kadhaa hapa na pale tutakuwa tukijadiliana naye. Mimi naitwa Brian Juma, sijui mwenzangu aitwa nani?
Naitwa David Leo.
Naam, shukran sana. Anaitwa David Leo. Hivi David Leo atokea wapi na unaishi wapi hapa jijini Nairobi?
Mimi natoka Embakasi South, bunge la Mukuru kwa Reuben.
Yes, swafi kabisa.
Naishi Reuben. Reuben, yeah.
Naam, swafi kabisa, anasema anatoka Mukuru kwa Reuben. Hapa hivi ukiangalia ni mpaka tu ambapo ukiangalia Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga, hapa tuko katikati. Safi kabisa, ambayo msikilizaji wetu ambao unampata zaidi. Na swali langu hapa leo siku ambayo tutakuwa tukimuuliza ni swali yangu hapa kwamba mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, je, unamuonaje Babu Owino? Ni kijana tosha, anaweza kuwa urais ama vipi? Ni kijana unamwangalia angalia namna gani?
Babu Owino, Babu Owino, Babu Owino ni gavana wa Nairobi. Mimi sahi I don't refer Babu Owino as the MP. Babu Owino is the governor of this county. Sahi Babu Owino ndio tunataka atandike nchi. Unajua nchi ni nini? Nchi ni Nairobi. Mimi nikiona Babu Owino, mimi sioni Babu Owino kama MP. Sahi Babu Owino is overqualified kuwa governor wa Nairobi. Babu Owino si MP, my friend. Kama kuna wale watu wa Embakasi Mashariki wanajiita Embakasi Mashariki, ni Embakasi what? Na Kizungu Embakasi East. Sahii watu wa Embakasi East waallow Babu Owino atoke huko. Babu Owino sahii ni governor wa Nairobi. Naambianga watu sahii Babu Owino anafaa kuwe prepared. Sakaja, hata mimi siwezi ongelea Sakaja. Kama drainage ya Nairobi Sakaja ameshindwa. Drainage, mvua inanyesha 30 minutes, tushaanza kutembea na boat Nairobi. Boat 30 minutes mvua tunatembea na boat Nairobi. Takataka Sakaja anaokota kila siku, kila siku sijui tani 100. Sakaja amenunua mpaka gari ya nini takataka. Wewe unaniambia huyo atakuwa governor? Sakaja is a one term. Babu Owino tunataka akiingia kwa ugavana, Babu Owino atanyorosha, na Babu Owino akiingia asikue kama huu wa takataka. Mtu kama anaitwa Musinde Geoffrey, huyo mtu anafaa aende nyumbani. Nairobi since Nairobi ikuwe Nairobi, wamama walikuwa wanauza tao. Since Nairobi ikuwe Nairobi, Hawkers walikuwa tao. Alafu sasa unataka kutoa hawkers, hawkers waende wapi? Watoe wa Burundi, si hawkers. Wa Burundi ndo watolewe. Sisi wa Kenya tupewe freedom of selling and buying. Wa Burundi ndo waende.
Kama sivyo tukunywe kahawa na
Huu Musinde Geoffrey according to me, huyu jamaa ni mbaguzi. Anatoa aje wa mama wa Kenya wenye pale CBD, unajua ukitembea lazima ukule njugu. Ukitembea lazima upatane na hawker ununue handkerchief. Maybe umefika hivi tear gas. Mahali tear gas ilianguka unatoa machozi na hawker hayuko, utatoa na sweta. So Babu Owino akiingia, Geoffrey Musinde anaenda nyumbani. Kwanza hatutakuwa na takataka. Musinde anaenda nyumbani, hatutakuwa na takataka Nairobi ya kuokota.
Naam, umesema sasa Babu Owino ambapo mwaka wa 2027 akiweza kusimama ugavana utakuwa unampatia fuli kabisa yani.
Babu Owino, I'm giving you 100% support. Hiyo hata siku, hata si mimi. Mimi nimemu endorse kama David Leo MP wa hapa. But all Gen Zs tunasimama na governor Babu Owino as the governor.
Ni sure.
Huyo hata hakuna haja aongee kitu yote. Babu Owino hata usiongee, mimi hata in fact usiite hata nini. Ikifika hiyo time wewe enda, wewe sema umesimama governor na uende kwa nyumba. Hakuna kitu kingine tunataka kwa Babu. Babu atanyorosha Nairobi. Kwanza Babu is clever, akili yake iko sawa. Akiingia hata sijui Sakaja aliko. Sakaja hakuwa na manifesto. Sakaja alilalia manifesto ya Ruto. Babu Owino ako na manifesto, ata transform. Kwanza vijana, tunaanza kuweka kijana as the governor. Sisi Nairobi tushajipanga. Kama hizi makaunti zingine hawajajipanga, Nairobi sisi tushajipanga. Babu Owino atatusimamia kama governor. Senator tunawacha hapo hivyo, Sifuna atulie. Sifuna ni mtu wetu. Tumeona ako na principle. Sifuna ako sawa. Tunarudi hapa hivi kwa ma MP, area yangu mimi na MP natoa. Hiyo si uongo. Mawathe anaenda home, basari usiku, hiyo hatutaki. MCA mimi hata sijai muona. Toka achaguliwe, mimi sijai muona. So Nairobi tumeshapanga strategy. Wawili tu ndo tumepata, governor na senator. Hao wengine wenye wamebaki ni one term mpaka chini. Swali lingine.
Safi kabisa, amesema kwamba yeye Sakaja ni one term kabisa, ambayo Babu Owino popote alipo anasapotiwa kabisa na Mukuru kwa Reuben. Tuseme kwamba Mukuru kwa Reuben yote inamsapoti iwapo kama hata atasimama kesho, hata kama atasimama kesho ataweza kupata kura.
Mukuru kwa Reuben ni babu. Mimi niko sure Babu Owino akisimama hata kesho asubuhi aseme tu anataka hiyo kiti, 100% tutajitokeza. Tutaacha hata ili kesho tuandike absent kazi, lakini Babu Owino amepata hiyo kura. Hiyo si kitu ya kuuliza. Babu Owino kama bunge la Mukuru kwa Reuben, Embakasi East, Babu Owino for governor. Hiyo ni kila siku wanajua. Babu Owino will be our governor na Babu Owino will be the first governor Nairobi kuenda 10 bila break. 10 bila break. Mimi nishaanza kusema ya Babu mapema. 10 bila break. Juu najua Babu Owino akiwa atanyorosha vijana, tutapata mboka. Mimi sasa naingia kwa lugha ya vijana, tutapata job. Vijana, kwa ma parents, bursary itafika on time. Mimi sijaona Babu Owino akipeana bursary usiku. Sijawahi ona
Anapeananga mchana peupe.
saa 2 Jacaranda, lori ya bursary imeinamisha exhaust. Watu wote wanapata bursary.
Naam, safi kabisa msikilizaji wangu, nina swali nyingine hapa. Gachagua anasema kwamba yeye ndio jogoo ndani ya upinzani kupeperusha bendera na kuingia Ikulu. Je, unadhani anawapiku akina Matiang'i, Kalonzo, Karua na Eugene Wamalwa? Je,
Gachagua, let me tell you people, Gachagua ni con man. Gachagua hana agenda, agenda yake ni one term. Tunataka transformation. Sasa boys, tunataka transformation, si one term. One term is not an agenda. Tunataka mtu anatuambia one term is one term with what? Not one term. Agenda ukishatoa Ruto, agenda ni nini? Agenda ni Murima. Mimi sitoki Murima, I'm coming from Nyanza, my friend. Mimi nataka mtu anatushughulikia wote. Kama Babu Owino, umesikia Babu Owino anabagua watu huko Embakasi Mashariki. Umesikia basari ni ya Wajaluo. Inatandika wote mpaka Maburundi tu ndio hawapati basari. Only wa Burundi, hata uzae hapa upati basari. Lakini all Kenyans wa Burundi, Babu Owino tunawafukuza hapa 2027. Babu, hiyo ni agenda number one. Wa Burundi wamechukua mpaka kazi zetu kwa makampuni, mshahara imekuwa duni.
Safi kabisa, msikilizaji wangu, umesikia mwenzangu alivyozungumza, anasema kwamba yeye kwa kwake gavana wa Nairobi, basi hata akisimama kesho Babu Owino atampatia Babu Owino kura. Ni vipi? Ni kwamba itakuwa vyema zaidi na itakuwa vyema zaidi kabisa, msikilizaji wangu, jinsi ambavyo umesema kwamba muda pia umeweza kutupa kisogo, ambapo siku ya kesho pia tutaendelea na mjadala mbalimbali na tutakuwa tukipata maoni mbalimbali kulingana na vijana kuhusu shwari, kuhusu mitandao, kuhusu nini ambapo itakuwa inaendelea hapa katika Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga. Tutakuwa tunakuletea habari kemkem kuhusu siasa pale hapa na pale, tukivuruga kushoto kulia jijini la Nairobi.
Ndio. Haya, tukimalizia kidogo mimi kwa niaba ya watazamaji wangu, kwa niaba ya watazamaji wetu tunasema asanteni sana kwa kujumuika nasi hapa. Ni Melissa TV, show ya inaitwa Bomba Bomba, ni burudani show, Burudani Bomba yani.
Show. Naam.
Thank you so much. Utakuwa nasi hapo kesho masaa ya mida ya saa, tutakuwa hapo kesho mida ya saa ngapi?
10. Naam. 10. Naam.
Mida ya saa 10 tutakuwa hapo kesho. So thank you so much, tunawapenda sana. Nikiwa mwenzenyu James Wesonga, nawashukuru sana.
Mi naitwa Brian Juma katika Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga. Tutakuwa tutapatana masaa haya haya, masaa ya saa 2 tutakuwa tunalonga nasi, unalonga nasi, unatuambia nini ambaye utapenda zaidi, na utakuwa ukilike, ukikomenti. Tupatane siku nyingine, siku ambayo ni ya kesho.
Melissa TV, raw news, real life right now. Malizia mtu wangu Okemwa.
Asante, asante sana watazamaji, keep on tuning in Melissa TV Kenya. Nikiwa mie wako Brian Okemwa, the short man with the big voice.
Haya, mgeni wetu kwenye studio kamilisha.
Ya, kwa jina ni KMC MC Boy, Melissa TV.
Melissa TV ndio kusema.
Nashukuru wote, ndo kusema Ruben Jenga, ndio kusema Melissa siku zote.
Melissa ndio mambo yote. Melissa, asante sana.
Mavijana mshikilie pale kusubscribe.
Thank you so much. Melissa TV, we love you guys. Thank you so much. You can follow us Twitter, Facebook, YouTube, X na Facebook pale. Melissa TV mambo yote. Tunasema Melissa TV Kenya ni raw news real life right now. Tunawashukuru sana. Thank you so much guys. We love you. Until next time tomorrow at 4. Thank you guys. We love you. Mwah. Kabisa. Tumeua show. Tumemaliza.